Hatusemi kwamba ajira ni mbaya. Inawezekana kuwa umeajiriwa leo, lakini ukatafuta namna gani ambavyo unaweza kutoka kwenye nini, kwenye ajira, au ukatafuta njia ambayo itakusaidia kuweza kuingiza kipato endelevu. Na asilimia 97 ya jamii yetu wana mawazo haya huku. Ndio maana unashangaa mtu leo kaajiriwa, ameendaenda, amepata watoto wawili watatu, mshahara anaopata haufiki mwisho wa nini wa mwezi, inabidi akope wapi? Kwa mangi. Sasa mtu akiwa anaenda kukopa kila siku, kwa anazoea kuishi maisha ambayo hela haifanyi nini, haimtoshi. Kwa anaenda akishafika muda fulani hivi inabidi akope nini, pesa. Akishakopa hela anatumia. Kwa anapopata mshahara wake inabidi apeleke wapi? Kwenye madeni. Kwa sababu kadri siku ambapo unazidi kuongezeka wewe unakuwa mahitaji yafanya nini? Yanaongezeka. Nashangaa watu wanakuwa wanaishi maisha ambayo kipato hakitoshi maisha yao yote. Bahati mbaya ni kwamba wanaanza kuzoea nini hizo hali.
Umependa ujumbe huu? Like, comment.